Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Julius Mix, kama kawaida tena siku ya leo ningependa tuzungumzie kidogo juu ya masuala ya matibabu. Kuna kauli unaweza kusikia kwamba tuna dawa za kuweza kutibu maradhi yote, na dawa hizo zinapatikana kwa bei rahisi. Kauli kama hizi unazisikia kila mara, kila siku, kila sehemu, na ni dawa ambazo zimekuwa maarufu sana kwa sasa, dawa za kutumia vyakula ama nutrition. Na katika hili, kwa upande wa Wasabato wameonekana kuwekeza sana katika masuala ya kutengeneza dawa zinazohusiana na vyakula ama matunda, na katika upande huu wamefanikiwa sana. Na kwa upande mwingine pia ni kwa upande wa Waislamu, naona pia nao wanajitahidi, lakini ningependa zaidi kuzungumzia juu ya wale wote ambao wanaozungumza juu ya dawa ambazo zinaweza kutibu maradhi yote, maradhi mengi katika mwili. Watu hawa wamekuwa kweli wanazo dawa, wengine wanazo dawa, wengine wanatumia njia hii kama njia ya kujipatia fedha. Na kwa kujipatia fedha hizi ni kule kutangaza kwamba tunatibu kwa gharama kidogo. Lakini mtu unapokwenda katika hospitali zao unapimwa, unatajiwa madawa ambayo unatakiwa kutumia kama ni dozi kiasi fulani. Ikijwa kujumlishwa dozi ile ambayo unatakiwa kutumia kwa muda ambao unatakiwa, gharama zake unasema lazima tu mwenyewe utasema nitakuja siku nyingine. Gharama ni kubwa, hasa ukija kwa wengine ambao wanajitangaza kama watu wa imani, unashindwa kuelewa kwamba umepewa ujuzi huo kwa ajili ya kujipatia tu fedha ama kwa ajili ya kusaidia watu. Na wengine kusema kwamba njoo katika hospitali yangu kwa kiasi fulani, itatosha kabisa kumwona daktari na kutibiwa maradhi yote ambayo yanakusumbua. Lakini unapofika pale, pesa yako unayolipa ile ambayo umesema umeambiwa ulipe, pesa unalipa, lakini ukishafika kwa daktari anakusikiliza shida yako, unamueleza na shida hii na hii na hii na hii. Mwisho wa siku anakuambia tatizo lako gharama yake ni hii, kutokana na dozi yako inatakuwa hiyo hivi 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 hivi. Unarudi tena pale pale. Gharama unakuta kwa mtu wa kawaida ni ngumu sana kuziepuka. Watu wamepewa ujuzi kwa ajili ya kutibia watu, lakini asilimia kubwa wamefanya kwamba ni mradi wa kupata fedha. Wachache wake, asilimia ndogo sana ndio ambao hutibu kwa gharama nafuu. Sasa najiuliza, hii ni kusaidia watu ama kujipatia fedha? Maana ukiangalia jinsi ambavyo wanajinadi katika majukwaa ya kidini kama watu wa Mungu, lakini unaona kabisa hapo tayari kusaidia watu wenye shida ama uhitaji. Na Mungu kimsingi anavyowapa watu maarifa katika kutibu watu ni ili watu wafaidike, lakini watu hao wamekuwa wakijinufaisha wenyewe kwa ajili ya maisha yao wenyewe. Kutoka Julius Mix, hayo ndio kwa siku ya leo nimeona nikushirikishe juu ya matibabu kwa wale ambao wanaokuambia tuna dawa ya kutibu maradhi ya aina yoyote mwilini kwa gharama nafuu. Mambo haya yapo kila sehemu, kila siku, na watu wengi sana wanakutana nayo. Jambo hili Kusema ukweli, limekuwa sio kusaidia watu bali ni kujinufaisha wao wenyewe, kwa sababu inajulikana kwamba katika dunia maradhi husumbua sana watu, na ndio kitu ambacho kinafanya watu kutumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kuweka afya zao salama. Hii ni Julius Mix. Wewe ambaye huja subscribe, subscribe, ulike na kushare na kucomment ili tupate kuona mawazo yako.